Yes bana, moja ya skendo ambayo inaendelea kumtafuna msanii kupitia kizazi cha mziki Bongo Flava Diamond Platnumz ni ile ya kutokea mjengoni kwa rapa P Diddy kutoka kule nchini Marekani, na tunafahamu kuhusiana na exclusive ambayo Diamond Platnumz alishawahi kuzungumza yale ambayo yalijiri baada ya kutua mjengoni kwa P Diddy. Diamond kuna sauti ambayo inamsikia akisema kwamba walienda mjengoni kwa P Diddy, walifanya mambo mengi, lakini mengi ni ya siri na yapaswi kuzungumzwa kwa sasa kupitia media ama kupitia digital platform. Hili ni moja kati ya mambo ambayo sasa hivi kutokana na hii kesi ambayo inamkabili mnyama P Diddy inapelekea watu wengi kuamini kwamba kuna lolote liliweza kumtokea msanii Diamond Platnumz wakati akiwa kule kwa P Diddy. Nazungumzia Marekani kupitia mjengo wa rapa P Diddy, mmiliki wa mafuta ya P Diddy. Bana, sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii P Diddy anakichafua kinoma noma, na watu wengi wanazungumzia kuhusiana na wale wote ambao waliweza kujitokeza mjengoni kwa P Diddy, akiwemo msanii nguli Afrika Burna Boy ambaye naye alionekana kupitia mjengo wa P Diddy, aliweza kutokea kupitia mjengo ule pale. Sasa ni moja kati ya story ambazo zimekuwa za moto sana kupitia mitandao ya kijamii. Tulimsikia Babu Tale, manager wa msanii Diamond Platnumz, akitoa ushuhuda wake na kudai kwamba ni kweli walikwenda kupitia mjengo wa P Diddy, lakini waliweza kunusuriwa na rapa ama producer The Real Swizz Beatz ambaye ni mume wa Alicia Keys, ambapo alikopo naye hiyo siku ambayo walienda kupitia ile party ambayo iliandaliwa na P Diddy, na kudai kwamba wakati tulipokuwa karibu na P Diddy, The Swizz Beatz aliweza kututahadharisha, yani tuwe naye makini kutokana na tabia ambazo P Diddy yupo nazo. So akadai kwamba kutokana na hilo hapo basi ndio kitu pekee ambacho kilipelekea pona pona yao, yani wasifanywe lolote na rapa P Diddy. Lakini pia tunafahamu kuhusiana na aliyekuwa mpiga picha wa msanii Diamond Platnumz Lukamba Official, ambaye naye alizungumza kwamba mara ya kwanza anaingia kupitia mjengo wa P Diddy, P Diddy aliwaita ama aliwaalika chumbani kwake wakatazame movie, kitu ambacho walikataa na walikipinga na waliishia kubakia nje ya mjengo. Lakini pia Lukamba alizungumza wakati wanakwenda walikuta magari mengi tu yamepangana ndani, lakini watu hawaonekani. Walipofanikiwa kuingia ndani walimkuta Mnyamwenga P Diddy akifanyiwa masaji. So Mnyamwenga alikuwa kakaa tu pale anafanyiwa masaji na watu wake ambao amewaajiri kwa ajili ya kazi hiyo hapo. Sasa hili ni moja jambo ambalo linaendelea kuzungumzwa kwa ukubwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na rapa P Diddy, ambapo tetesi ni za moto sasa hivi. Yaani kama umeenda kwa P Diddy tukundie tume ya kukuchunguza kama kuna lolote ambalo liliweza kukutokea kwa sababu ya haya mambo ambayo yanaendelea kuzungumzwa. Na kwa sasa P Diddy anashikiliwa na mamlaka za kisheria kule nchini Marekani akikabiliwa na mashtaka mbalimbali ikiwamo ya unyanyasaji wa kingono, lakini pia usafirishaji wa binadamu kwa njia ya kuwauza. Hili ni moja kati ya mambo ambayo yanaendelea kumwandama rapa P Diddy kutoka kule nchini Marekani. Ozo, kuna story ambazo zinazungumzwa na watu mbalimbali wakidai kwamba Illuminati, yani vile vikundi vya kishetani vikikutawala, basi siku ukizingua vikitaka kukushusha huwa wanatumia nguvu kubwa sana kuweza kukushusha. Wengi wanaamini kwamba inawezekana bwana, haya makosa yote ambayo ama hizi tetesi zote ambazo P Diddy anapewa zikawa ni za uongo ama uzushi kwa kile ambacho anadai kwamba maybe amezinguana na vile vikundi vya ki-Illuminati na sasa ni wakati wa kumshusha ama kurejesha zile mali zao ambazo aliweza kumpatia. Bana, mimi naitwa Bizman, endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii.